Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wanasiasa nchini wametakiwa kujenga tabia ya kupendana na kuacha uhasama, kwani kitendo hicho kinasababisha chuki miongoni mwao. Hayo yamebainishwa na mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda wakati alipokuwa akiweka jiwe la msingi katika kijiji cha Bongi wilayani hapa kwenye hafla ya uzinduzi wa msikiti.
Sisi ni wanasiasa, lakini siasa ni kazi, na hili tulilolifuata hapa ni swala la dini. Sasa ukija ukiweka uzani, hili tulilolifuata hapa ni kitu muhimu zaidi ya yale mengine. Na hata ingekuwa mimi na Doyo tumegombea jana, ningealikwa leo ningekuja.
Takbir.
Kwa sababu huu ndio msingi wetu ambao tunaondoka nao.
Mwandaaji wa hafla hiyo, katibu mkuu wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC Taifa, Doyo Hassan Doyo, amesema jambo la msingi wa Tanzania wote wanatakiwa kulinda na kuheshimu amani kwa nguvu zao zote.
Sisi ni wanasiasa. Upendo kwetu ni jambo la muhimu sana katika nchi yetu. Na tuombeni muda wote wa siku zetu zote amani. Amani ndio msingi wa kuweza kujenga tunayokusudia.
Akihutubia hadhara hiyo, Alhaji Sheikh Abdi Hassan amesema kila mmoja kupitia dini yake anatakiwa kujijengea tabia ya kutoa sadaka na kuisaidia jamii yake bila kusukumwa.
Kila mja ni mwenye makosa. Kama utakuwa huna hili basi una lile. Madhambi haya yanaondoshwa na sadaka. Inna sadaqa tutfi'ul khati'a kama yutfi'ul ma'u an-nar. Hakika ya sadaka inazima madhambi kama vile moto unavyozimwa na maji.
Ni wananchi wa kijiji cha Bongi katika wilaya Handeni mkoani Tanga wakiwa wanafanya harambee kwa ajili ya msikiti ambapo milioni 16 zinahitajika ili kukamilisha ujenzi huu. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.